Diamond Platnumz ameingia kwenye international na anazidi kuonyeshana umaarufu wake. Siku ya jana amekuwa kwenye Fox 5 News ambayo ni Global International Television pale USA, na ameweza kukua pale New York City, na sasa hivi kizungu yake imeimprove na ameweza kujisifia sana after interview. Diamond Platnumz inaonekana ni jamaa full of vibes, manake pia mapresenter watu ambao walikuwa pale waliweza kufurahishwa na yeye sana, na ameweza pia kukua amewekwa kwenye ma TikTok sana kuhusiana na kizungu ambayo aliweza kulipua pale kwenye Fox 5 News. So Diamond Platnumz anazidi kupenetrate kwenye international markets, na sasa hivi tunamuona kitu Diamond Platnumz anafanya, anataka kuingia kwenye countries zingine zaidi na zaidi, na USA wameweza pia kumkubali, manake Komasava ni ngoma ambayo imeenda sana na USA pia wameikubali zaidi na zaidi. Na kama tunavyojua Diamond Platnumz ni dansa ambaye ni hatari sana, mbali na kukua yeye ni msanii pale Tanzania. Kitu cha kwanza, Diamond anapata a lot of streams in Kenya, na Kenya ni sisi tunakuwa number one kumpromote Diamond Platnumz kwenye platform zake zote. But kwa sasa news ama kitu ambayo imekuwa ikitrend sana nchini Tanzania ni Diamond kuingia New York kwenye Fox 5 News na kuweza kuachia kizungu, manake pale ni kizungu tupu. So Diamond Platnumz tunakubig up sana kwa kitu ambacho umekifanya pale New York City. So we keep it locked. Na mtype kwenye comment section watu ambao pia mliweza kusikiza interview ya Diamond, tuambie kizungu yake imenyoroka ama mnasikia namna gani. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.